Imeelezwa kuwa klabu ya Grupo Desportivo de Chaves inayoshiriki ligi daraja la kwanza hale nchini Ureno imemtengea winga wa Simba Sports Club Luis Jose Miquissone kiasi cha shilingi bilioni 1 ambayo wanaamini kinatosha kuwashawishi miamba hawa wa soka hapa nchini Tanzania, wekundu wa Msimbazi Simba, kumwachia winga huyo raia wa Msumbiji. Karibu sana popote pale ulipo, nikujuze undani wa taarifa hii na hatua ambazo zimeshakwisha kufikiwa mpaka sasa ni zipi. Hakikisha kwamba una subscribe, baada ya hapo bonyeza alama ya kengele, lakini pia acha maoni yako kuwa sehemu ya familia hii kubwa inayounganika kila mara tunapopeana taarifa hizi mbalimbali. Mimi naitwa Kevin Novat, tembelea Instagram pamoja na Twitter yangu kwa jina hilo hilo la Kevin Novat. Baada ya hapo tutashare vingi vinavyochukua nafasi, lakini pia unaweza kutembelea page yetu ya Dream Online TV. Miquissone tangia tuwe Simba akitokea katika timu yake ya zamani ya UD Songo ambayo iliwafunga Simba hapa nyumbani Tanzania katika michuano ya kimataifa, lakini amekuwa mchezaji muhimu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, jambo ambalo pia litakuwa gumu kwa Simba kumwachia kutokana na kwenda kushiriki michuano ya kimataifa ya ligi ya mabingwa Afrika kwa msimu ujao. Mmoja kati ya kiongozi mkubwa ndani ya wekundu hawa wa Msimbazi Simba amesema kuwa kuna taarifa ambazo wamezipata kutoka katika timu hiyo ya Ureno ikimhitaji winga huyo ili kumsajili, huku akisema kuwa timu hiyo bado haijatuma ofa hiyo. Ndo kwa upande wa Simba bado hawajapokea ofa hiyo. Ni moja ya vitu ambavyo vimekuja ghafla wakati huu Simba wakiwa kwanza wamekamilisha kuweza kuchukua ubingwa wao, lakini wakitambua fika kwamba wanaenda kuiwakilisha nchi kunako michuano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika ambayo inaratibiwa na CAF. Taarifa za Miquissone kuhitajika na Chaves ya Ureno tumezisikia na ni kwa muda mrefu kidogo wamekuwa wakimfuatilia mchezaji huyu, na sisi taarifa hizo zimetufikia, lakini hadi sasa bado hakuna ofa yeyote iliyotumwa kutoka Ureno kwenda kwa uongozi wa Simba, hivyo bado zinabaki kuwa tetesi kama ambavyo viongozi wanasikia, lakini bado itakuwa ni ngumu kwa Miquissone Luis kuachiwa kirahisi kwa kuwa Simba bado ina mpango naye, ikiwa ni pamoja na katika kuhakikisha kwamba inafanya vizuri katika mashindano ya kimataifa, kwa kuwa kama utakumbuka msimu uliopita Simba haikufanya vizuri sana. Ndicho ambacho anakizungumza, chanzo hicho ambacho kwa tunazungumza nacho kuhusiana na taarifa hizi kwa undani kabisa, swala hili likoje? Lakini mipango ya mwalimu, namzungumzia Sven Vandenbroeck yenyewe kwake amewekaje swala hili na amelipokeaje pia kwa kiasi kikubwa, ikiwa ni miongoni mwa wachezaji ambaye hata kwenye mchezo wa watani wa jadi dhidi ya Young Africans aling'ara sana Konde Boy Miquissone ambaye ametupia jumla ya mabao 4 ndani ya Simba akiwa nayo matatu kwenye ligi kuu Tanzania bara, bao moja kwenye kombe la shirikisho na ana pasi moja ya bao aliyoitoa ndani ya ligi kuu kwa Meddie Kagere wakati Simba ikishinda 3-1 kutoka uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Moja kati ya mchezo pia ambayo iliendelea kudhihirisha kiwango chake, ubora wake ni mchezo ule pia wa Azam, lakini mchezo pia wa Young Africans alikuwa kwenye ubora sana Miquissone, ambaye kwa kiasi kikubwa amekuwa mhimili mzuri sasa hivi kwenye kiungo ya ushambuliaji wekundu wa Msimbazi Simba, namna yake ya mipira yake, namna anavyoteleza na kuweza kuhakikisha kwamba mipira inafika katika mahala husika. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo vimeendelea kumsababisha kuwa mchezaji muhimu zaidi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambao msimu huu hawana plani sana ya kuweza kufanya usajili, na wameonyesha dhamira ya dhati kabisa ya kuweza kuhakikisha kwamba inahakikisha kwamba wanasajili wachezaji wasiopungua 4 au 5 hivi, ambao kwa kiasi kikubwa mahesabu ya kiungo mshambuliaji hawana na hawajaonesha kabisa kuwa na hiyo dhamira ama hiyo dhana ya kuweza kuhakikisha kwamba wanasajili mchezaji wa haiba yake. Kwa hivyo yote kwa yote, nadhani ni njia mojawapo za kuona jinsi na namna ambavyo mambo yalikuwa. Ni miongoni mwa wachezaji ambaye kwa kiasi kikubwa amekuja kuichangamsha wekundu wa Msimbazi Simba, ameamsha hari, lakini pia hata namna wanavyocheza Simba sasa hivi inategemeana na utimamu na ubora wake miguuni. Yeye na Chama ni sawa na sasa hivi waambie Simba kwamba unamchukua Clatous Chama, haitakuwa rahisi sana kumwachia, labda itokee vinginevyo, lakini kwa kiasi kikubwa ni moja ya vitu ambavyo ni vigumu sana kuweza kufanikiwa kutokea kwa upande wa Upande wa wekundu wa Msimbazi Simba kuruhusu swala hilo kuweza kutokea. Simba ameonyesha nia ya kuweza kuhakikisha kwamba anafanya marekebisho kwenye eneo la mabeki wakati, lakini pembeni pia na mshambuliaji ambaye atakuwa anatokea pembeni mwenye uwezo huo ambaye atakuwa anawasaidia, licha ya kwamba amekuwa na viungo washambuliaji wazuri sana, na sasa hivi ile combination ya ukabaji pale katikati ya Furaga pamoja na Mkude kama itaendelea kudumu, ni miongoni mwa viungo wakabaji wenye uwezo mkubwa sana ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Imekuwa ikitajwa pia kwamba Galel Michael Mbaga huenda akaondoka, na hili limeanza kudhihirika kutokana na umuhimu wake ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba uendelea kupungua kadiri ya siku zinavyosogea. Alitokea Young Africans na daiwa kwamba atarejea Young Africans. Yote kwa yote, tuungane tena wakati mwingine baada ya majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu katika taarifa mbalimbali ambazo zinakuja kujaliwa kuwa nazo hapa. Mimi naitwa Kevin Novati. Una nafasi ya kuweza kuhakikisha kwamba una subscribe kama bado haujafanya hivyo. Lakini mtazamo wako ni upi kuhusiana na Luis Jose Miquissone kuhitajika na klabu ya Chaves huko Ureno? Wekundu wa Msimbazi Simba wamewekewa ofa ya bilioni 1 mezani, milioni 1000 kuweza kuamua kama wanamwachia mchezaji huyo, ambao kama pesa hizo watazichukua huenda wakafanya usajili na kuamua kabisa kumjengea mchezaji mmoja mmoja nyumba yake ya kulala, na ikawezekana bilioni 1 wakampata milioni akiwapata milioni kadhaa kadhaa hapo, wana uwezo wa kuendelea kufanya maisha yao na wakaendelea kufanya kila ambacho kinastahili. Lakini unadhani Luis Jose Miquissone anastahili kuondoka kipindi hichi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kwa kiasi kikubwa kimemwamini na kocha amemwamini na kumpa nafasi ya kudumu katika kikosi cha kwanza ambacho amekuwa akitendea nafasi hiyo kazi? Na ikumbukwe alisajiliwa kupitia dirisha dogo la usajili ambalo Simba alifanya usajili wa wachezaji wawili pekee, ikiwa ni pamoja na Shiza Ramadhani ya Kichiwi ambaye alirejea, lakini pia kumsajili Luis Jose Miquissone ambaye ndio usajili uliotisha, mchezaji ambaye kwa kiasi kikubwa amekuwa kwenye kiwango bora sana akiwa anavaa jezi nambari 11 mgongoni. Kwa kiasi kikubwa ni miongoni mwa wachezaji ambaye yuko kwenye piki ya hali ya juu, yuko kwenye uwezo wa hali ya juu, na nipongeze pia yule ambaye alitumika kama agent kuweza kumpata mchezaji huyu, na kwa kiasi kikubwa kazi kubwa sana aliweza kuileta na ameleta adhabu kubwa kwa timu pinzani zinazokutana na wekundu hao Msimbazi Simba. Kila mara anapocheza kwenye timu Chama anapokuwepo mara zote amekuwa hawakosi matokeo. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani pia Simba wataendelea kujivunia miaka nenda rudi kwa siku za hivi karibuni. Lakini pia una nafasi, ni kuachie nafasi uweze kuniambia hapa unamuona ni mchezaji wa aina gani nadhani na stahili kuweza kuondoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ambayo imeonekana kwenda mbele zaidi kupitia kwa mchezaji huyo ambaye anahitajika na Chaves kuelekea pale nchini Ureno, moja taifa pia la kimpira zaidi, na hivyo huenda kwake ikawa ni ofa nzuri, lakini kwa Simba wakawa bado na mahitajio na mchezaji huyo. Simba anashiriki michuano ya kimataifa ya CAF ya klabu bingwa barani Afrika ikiwa kama klabu ambayo imechukua ubingwa hapa nchini kwetu Tanzania, na haya ni mashindano muhimu zaidi. Kumbuka Simba 18-19 walishia katika hatua ya robo finali. Msimu uliofuata ambao ndio huu 19-20, hatua za awali kabisa, mipango haikuwa mizuri. Endelea kuwa nasi.
Kuna vitu vingi ameviongea, especially issue ya Morrison. Kuna kitu ambacho nilikuwa najaribu kuvuta picha kichwani kwangu. Angalia Morrison, hili sio kosa lake la kwanza. Alifanya kosa before. Wakamsamehe na kuonyesha kwamba walimsamehe kwamba yale mapenzi ya Morrison yalipitiliza, wakamsafirisha kwa ndege.
Ndio.
Wakati wengine wameenda kwa basi. Umeshaona? Leo hii Morrison anarudi. Hebu tujaribu tujiulize. Yaani tuache ushabiki tuweke pembeni, tuvue ushabiki tuweke pembeni, tuongelee football. Morrison angeshine kwenye game ya Simba, akafanya vitu vikubwa, akafunga goli ambalo lingeenda kuwa ni decider ile match. Leo hii angekuwa anazungumzwa hivi. Of course makosa yake yote angekuwa ameshafutika. Kwa sasa hivi Yanga wasijilaumu. Walimpa ufalme Morrison, walimpa ukubwa Morrison. Sasa hivi they have to deal with it. Yani yes, wakubaliane nao, wao ndio waliyemkuza, kwa sababu kama wangekuwa wako very strict wakati anafanya makosa yake ya mwanzo, wakamwadhibu, wakampa ile adhabu ambayo mchezaji akikaa chini itampain. Shikilia mishahara yake hata miezi mitatu, itamuuma kwamba kumbe nikifanya hiki kitu.
Au ndio hii anayolilia mishahara miezi miwili labda.
Yani fanya mpe adhabu mchezaji akikaa chini imuume, asirudie.
Kuna connection hapo labda. Ndio mishahara ambayo analalamika nje inawezekana hii.
Yes, kama mchezaji anaonyesha utovu wa nidhamu tena mbele ya mashabiki, vipi kuhusiana na heshima kwa mashabiki? Vipi kuhusiana na heshima kwa viongozi wake wa klabu ya Yanga?
Kwa hiyo hapa Yanga wasilalamike. Walimpa ufalme, walimpa heshima, walimfanya awe, unajua mtoto unavyomlea, unavyomdekeza ndivyo anavyokuwa. Viongozi wa Yanga walimdekeza Morrison. Sasa hivi Morrison yes.
Akaupanda mpira, ameacha kuupanda mpira hivi sasa.
Naam, mkuki wakamuita majina yote, mkuki wa sumu, each and everything. Wakamsafirisha kwa ndege, kwa mchezaji anaona kumbe nikija nikifanya tu kitu kimoja kwenye mechi, nikaja hata kama nilikuwa nimefanya kosa ni rahisi kusamehewa na nitapewa yani ule ufalme ambao kwa mimi nafikiri Yanga hebu waache kulalamika.
Oh yeah.
Kama mchezaji ana mkataba na Yanga, wampe adhabu stahiki. Waache kulalamika kwenye vyombo vya habari kwa sababu at the end wao ndio wanaonekana ambao hawana maana.
Hamnazo. Na ukitaka kufahamu kwamba ndugu yangu Hassan Bumbuli ni kama kweli connection ya neno la bwana Mgando hapa kwamba anaweweseka.
Lakini sasa hizi TFF
Anasema dirisha liko wazi hivi sasa, huyu mwamba kasaini huko anakotaka kwenda. Dirisha hapa kwetu bado mzee wangu.
Unajua kwa upande of course kuna muda hilo jambo linachosha, lakini kwa time tangu jambo lake lilivyoanza kusikilizwa na vitu kama hivyo
Hakuna kitu ambacho kimewekwa clear. Lazima mtaulizwa tu Yanga.
nafikiri pia hata ile kamati ya sheria na hadhi za wachezaji, nafikiri pia kama mambo yameishi, kwa sababu tayari unajua kuna watu ambao wanaishi ndani, imekuwa ikizungumzwa kwamba jambo inaonekana kuna eneo ambalo limefika, maamuzi ni kama yani imeshajulikana kwamba ubaya upo wapi, uzuri upo wapi. Kwa hiyo nafikiri pia
Alafu kuna busara zinataka kutumika kwenye swala hili.
kwa hiyo naamini
Yaani nasikia kuna eneo linasema kwamba Yanga wana nafasi ya kulimaliza swala hili.
na ndio maana inawezekana Bumbuli hapo anazungumza mchezaji kama anahisi hana mkataba na Yanga aende akasajili eneo jingine kama anahisi hivyo. Kwa nafikiri pia TFF kwa sababu walipelekewa hii kesi, ile kamati nafikiri kwa kuna haja sasa watoke waje watuambie ipi ni ipi ili mambo yaishe.
Waimalize. Kamati iliomba document kutoka Young Africans, sijui walizipeleka ama ilikuwaje. Nitamtafuta mzee wetu Elias Mwanjala atuambie ni kweli wamewachia Yanga walimalize hili swala ama imekuwaje.
Elias Mwanjala.
Kipenga.